منيرا. اللهم فصل وسلم وبارك على عبدك ورسولك سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته وصار على نهجته إلى يوم الدين. Ndugu zangu mliohudhuria katika hadhara hii ya ijtimai, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika Surat Ali Imran aya ya 102 kwamba a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu haqqa tuqatih, ukweli wa kumcha, haqqa tuqatih, ipasavyo kumcha, wala tamutunna illa wa antum muslimun, na wala msife bali mfe mkiwa ni Waislamu. Walmautu ghaib la yadri insan mata yudrikuhu faman arada an la yamuta illa musliman fasabiluhu illa an yakuna mundu lahdatin musliman alislamu lillahi ta'atan lillah. Kwa kuwa mauti ni siri, mtu hajui wakati gani atakufa. Mtu yoyote akitaka afe akiwa Muislamu anapaswa atekeleze Uislamu tangu katika punde yake ya awali. Na vile vile Mwenyezi Mungu amesema katika aya 103 Ali Imran kwamba wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum fa'asbahtum bi ni'matihi ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nar fa'anqadhakum minha kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema shikamaneni katika dini ya Mwenyezi Mungu pamoja na wala msifarikiane, na kumbukeni neema ya Mwenyezi Mungu pale mlipokuwa ni maadui. Hapa walikuwa wanakumbushwa hasa wale Al-Aus na Khazraj waliokuwa Madina, walikuwa kwenye uadui mkubwa kabla haujaja Uislamu, lakini ulipokuja Uislamu fa'alafa baina qulubikum, Mwenyezi Mungu akaziunganisha baina ya nyoyo zao, wakawa kwa neema yake Mwenyezi Mungu ni ndugu, na walikuwa katika kando kando ya moto wa Jahannam, Mwenyezi Mungu akawaokoa. Udugu huo ambao anaosema Mwenyezi Mungu kwamba ikawa kwa neema yake ni ndugu. Tumekuja hapa katika ijtimai hii katika kitu kimoja kikubwa cha msingi ni kujenga ule udugu wetu. Kuna ndugu zetu hapa kutoka Malawi, kuna ndugu zetu hapa kutoka Kenya, kuna ndugu zetu hapa kutoka visiwani, na kuna ndugu zetu kutoka maeneo mbalimbali nchini. Kitu cha kwanza ni kujenga udugu wetu ambao Mwenyezi Mungu ameuita neema Allah, neema ya Mwenyezi Mungu. Hadhihi al-quwwat al-mu'tamid bihablillah, huu ni udugu ambao umeshikamanishwa na kamba ya Mwenyezi Mungu, ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe anatutajia kuwa ni ihsan. Ibadallah, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, inna Allah qad allafa bi'abdihi wa rasulihi Muhammadan baina taifatay al-muhajirin wal ansar fakanat ummatan wahidatan fi alamiha wa amaliha fi aqidatiha wa ibadatiha kanu mutaamirina bilma'ruf wa mutanahina 'anil munkar. وقد قضى الله هذه الدعوة التي بعث بها عبده ورسوله على ما كان بين طائفتي الأنصار والأوس والخزرج. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu alimuunganishia Mtume Muhammad wa makundi hayo mawili.
Ya Muhajirina na Ansari wakawa ni kundi moja, kundi ambalo linashirikiana fi alamiha wa amaliha, katika huzuni yake, katika matatizo yake na matumaini yake. Ndugu zangu, tuko hapa kwa sababu ya kuujenga udugu huo ambao katika misingi ya dini hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama wanavyosema wanachuoni, qad sharaa Allahu Ta'ala hadhihi al-ibadat allati sharaa biha min ajli jam'i ash-shaml wa ta'lif al-qulub wa tawhid as-saff. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka katika sheria ya dini yetu mambo ambayo yatatupa jam'i shaml wa ta'lif al-qulub wa tawhid as-saff, kufanya mambo yetu yawe pamoja na kuziunga nyoyo zetu ziwe pamoja na kuifanya safu yetu iwe moja. Ndio maana kila anaposimama imamu kusalisha anawaambia watu, sawu sufufakum wala takhtalifu fatakhtalifa Allahu qulubakum, wekeni, pangeni vizuri safu zenu na wala msitofautiane, isije Mwenyezi Mungu akazitofautisha nyoyo. Kwa hiyo kinacholengwa hata tunapopanga safu, si unaona katika safu tunasisitiza tusiache kipenyo baina ya miguu yetu. Kwa hivyo ndivyo tunapotakiwa katika safu ya udugu wetu, tuhakikishe hatuachi kipenyo ambacho kitapelekea udhaifu kwa dini hii. Ndugu zangu, walidhalika allamahum Allah fi surati al-Fatiha allati yukarrirunaha fi salawat fi kulli yawmin wa layla 7 wa 10 marrat ala al-aqal, an yaqulu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Yuwajjihuna al-ibada ila Allah bisighatin jama'iyya la bisighatin fardiyya. Ndio maana Mwenyezi Mungu ametuelekeza katika ibada yetu wakati tunasali na tukasoma ile surati al-Fatiha, katika kusoma tusome iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ni kwako wewe Mwenyezi Mungu tu ndio tunayekuabudu na ni kwako wewe Mwenyezi Mungu tu tunaomba msamaha. Yaani tunaposoma iyyaka na'budu, hata anayesali peke yake hasomi iyyaka a'budu, anaisoma hiyo yani bisighatin jamaiya la bisighatin fardiyya. Anaisoma ile surati al-Fatiha kwa lugha na msemo wa kipamoja. Hata akiwa yuko peke yake porini anasema iyyaka na'budu, ni kwako wewe Mwenyezi Mungu tunakuabudu. Yaani wewe ni mtu wa kijamii, ni mtu wa umoja, ni mtu wa mshikamano. Ewe Muislamu, mahala popote ambapo ulipo. Ndugu zangu, na ndivyo Mwenyezi Mungu akaja kusema tena katika hiyo hiyo Ali Imran aya 104 kwamba waltakum minkum umma, na lipatikane miongoni mwenu kundi ambalo litafanya kazi ya kuwaita watu katika kheri. Wala budda liljamaa ta'muru bil ma'ruf wa tanha 'anil munkar, tunapaswa kuwa na kundi ambalo litasimama imara kuamrisha kheri na kukataza mabaya. Na sio siri, na watu mbalimbali wanajua, miongoni mwa makundi hayo ni makundi yaliyofanya shughuli hii, watu wa fi sabilillahi Tablighi Markaz Gongo la Mboto, wanaonekana sehemu mbalimbali. Ninaweza kusema hapa na wala sisemi maneno ambayo yasiyojulikana. Kama ni Bukoba tumekwenda mpaka Karagwe Murongo, kama ni Songea tumekwenda hadi kule kupita Peramiho Mission panaitwa Rugagara au Mkingazi ukipenda. Kama ni Kondoa mpaka Kerechang'ombe. Kama ni kule Arusha Longido ndani kwa Wamasai panaitwa Ngarenaibor.
Tumewafikia watu hao. La budda liljamaa ta'mur bil ma'ruf wa tanha 'anil munkar, linatakikana lipatikane kundi ambalo litakwenda kila sehemu kwa ajili ya hiyo kazi. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutaka hakika kwamba tuwe wamoja katika kazi hii. Ndugu zangu, alwahda hiya alkhair watafarruqati hiya shar. Umoja ni kheri, umoja ni neema, kufarakana ni shari. Ndugu zangu, sisi ni ndugu. Innamal mu'minuna ikhwa, hakika waumini wote ni ndugu. Tuko katika udugu ambao una misingi ambayo tunapaswa kuifuata. Ndugu zangu, tuko hapa kwa sababu hiyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka utaratibu wa udugu, na tutazitaja baadhi ya haki za kidugu katika udugu wa Kiislamu. Jambo la kwanza, Muislamu anatakiwa aweze kumnusuru ndugu yake Muislamu, ndio jambo la kwanza. Athania, alla yudhlimu almuslim akhahu bi ayi naw'in min adh-dhulm, Muislamu asimdhulumu Muislamu mwenzake kwa aina yoyote ya dhulma. Thalithan, an yarhama ba'dhum ba'dha wa yuhibbu ba'dhum ba'dha. Ya tatu, wahurumiane wao kwa wao na wapendane wao kwa wao. Rabian, ya nne, an-nasru, kupeana nasaha. Khamisan, ya tano, raddu salamu alayhi wa ijabati da'watihi wa tashmitihi idha atisa wa hamid wa ziyaratihi inda almarad wa itibai janazatihi. Ndugu zangu, haki ya tano ya Muislamu kwa ndugu yake ni kupokea salamu akisalimiwa na kuitikia wito wake na kumwombea dua anapopiga chafya na akashukuru Mwenyezi Mungu, na kumtembelea anapokuwa anaumwa na kufuata jeneza lake anapokuwa amefariki. Ndugu zangu, kwa kumaliza hotuba hii ya kwanza, Mwenyezi Mungu ametukataza sana aliposema subhana, wala takunu kalladhina tafarraqu wakhtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayyinat wa ulaika lahum adhabun adhim, na wala msiwe kama wale waliofarikiana na kukhtalifiana baada ya kujiwa na ubainifu, na watu hao watakuwa kwenye adhabu ambayo iliyokuwa kali. Wahadharana taratan biqawlihi wala tanaza'u fatafshalu watadhhaba rihukum. Wala tanaza'u, na wala msizozane. Fatafshalu, alfashal katika maradhi alfashal ni kuparalyze. Fatafshalu, mtasambaratika. Umoja unahitajika kwa ajili ya mambo mengi, ndugu zangu. Umoja ukipatikana kwa hali yoyote ni nguvu. Labda nitoe mfano, kama hitaji linahitaji shilingi 10,000, akiitoa mtu mmoja atatoa 10,000. Wakitoa watu watano, kila mmoja atatoa 2,000 2,000. Wakitoa watu 10, kila mmoja atatoa elfu elfu. Ndugu zangu, tunapaswa tushikamane katika umoja, mapenzi na mshikamano. Na bahati nzuri, taasisi ya Fisabilillahi Tablighi Markaz wameweka ijtimai hapa katika mkoa wa Mwanza, ikiwa ni sehemu ya katikati ya kanda na vile vile ni jirani kwa ndugu zetu jirani. Lakini pamoja na hivyo, ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu wanadamu, vile vile wenzangu kwa ujumla, tuko katika mkoa ambao umepata maafa, watu zaidi ya 200 na kitu wamepoteza maisha yao. Sasa katika kuonyesha mapenzi, umoja na mshikamano, hapo nje pana sehemu ya kujitolea damu, na ukitaka kufikiria juu ya hilo, fikiria jambo moja tu, usimfikirie mwengine. Fikiria maneno haya ninayoyasema, awe pana mgonjwa amelala pale hospitali Bugando, anaambiwa kwamba kinachohitajika kwako wewe ni damu.
Yaani iwe ni mimi Amiri Lulu ndo nimelala pale naambiwa bwana, kitakachokusaidia wewe ni damu. Nikiwasikia watu huko furahisha huko wanazungumza kutoa damu, alhamdulillah, alhamdulillah, Mungu awabariki. Au awe ni mke wako, mama watoto wako, ubavu wako, ni mjamzito amepungukiwa na damu, au ni mtoto wako awe amelala pale anaambiwa huyu ili aweze kutibiwa anapaswa atolewe damu. Kwa hivyo ndugu zangu, kwa wingi tulio nao, kama kila mmoja atatoa kiasi fulani katika damu kwa ajili ya kuunga umoja, mapenzi na mshikamano. Kuna sehemu tunasimama tukiwa kama ni Waislamu, lakini kuna sehemu tunasimama tukiwa ni wanadamu tuliotokana na baba mmoja Adam na tukatokana na mama mmoja Hawa. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.